Nabi akoleza moto, awachimba mkwara Simba. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amewataka wachezaji wa timu hiyo kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo wao ujao dhidi ya Simba kwa lengo la kuweza kusogelea ubingwa kwa pointi nyingi. Nabi ametoa kauli hiyo ikiwa Yanga inaongoza ligi kwa pointi 65 ikiwa na tofauti ya pointi 5 za wapinzani wao Simba wanakamata nafasi ya pili kabla ya mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Nabi amesema kuwa kila mchezaji wa timu hiyo anapaswa kutambua umuhimu wa kupata matokeo katika mchezo dhidi ya Simba kwa lengo la kuongeza pengo la pointi nyingi zitakazoweza kuamua ubingwa kwa haraka, na nukuu maneno yake. Muda uliopo ni mdogo kulingana na ratiba ilivyokuwa ngumu na yenye mechi nyingi, lakini tunahitaji kuona tunapata matokeo katika kila mchezo ili tuweze kufikia malengo ya ubingwa kwa kupata pointi nyingi kutokana na kushinda mechi zetu. Unajua sio jambo rahisi, lakini kila mchezaji anatambua umuhimu na ukubwa wa kuweza kushinda mechi ambazo zimebakia, na ukizingatia tuna mechi ngumu ya watani wa jadi dhidi ya Simba. Hatuwezi kuwa na pressure, lakini kinachotakiwa ni kuona tunaongeza nafasi ya kupata pointi nyingi kabisa, amesema Nabi. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga yatangaza saa 96 kuisambaratisha Simba. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amesema siku 4 sawa na saa 96 zinamtosha kuandaa kikosi kitakachotoa matokeo mazuri dhidi ya Simba. Dabi hiyo inatarajiwa kuchezwa Jumapili hii katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Sport Extra, Nabi amesema kwake anauchukulia umuhimu kila mchezo, hivyo Jumatano alianza maandalizi atakayofanya kwa muda wa siku 4 hadi Jumamosi. Na nukuu maneno yake, nianze kwa kuwapongeza wachezaji wangu kwa kucheza kila mchezo kwa morali ya juu. Katika mchezo huu tutaingia uwanjani tukiwa tunaheshimu Simba, ni timu yenye mabadiliko, lakini hatuwezi kuwa na presha hata kidogo. Tutaingia uwanjani kucheza kwa ubora mkubwa ili tupate ushindi, amesema Nabi. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.